Kumeendelea kuwepo na suala linalohusiana na mabasi yetu, malori yetu yanayokwenda safari ndefu mikoani na sehemu zingine. Wengi tumeona hayo mabasi wakati mwingine yanasimama yanachimba dawa. Okay, kwa hiyo unakuta watu wamesimama polini, wanakwenda watu wanawake labda upande huu, wanaume huku. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo limekuwa likileta kero kwenye jamii kwa muda mrefu. Na sio tu linachafua mazingira kwa maana ya kwamba maeneo pale ambapo watu wanajisaidia, wengi tunajua ni maeneo ambayo ni mazingira ambayo sehemu zingine ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo ina maana uchafu ule unapelekea hatimaye mvua zinaponyesha mito yetu inakwenda inachafuka, inaleta baadaye magonjwa kwa wale watu walioko kwenye yale maeneo, kwa sababu hata kama wewe hauko pale, ina maana maeneo yale kuna watu wanaishi. Sasa unapokwenda kwenye kupeleka kundi kubwa la watu moja kwa moja unachafua mazingira. Lakini sio hicho tu, linadhalilisha vile vile. Wengi tumeona maeneo ambayo sio rafiki hasa kwa watu wa jinsia ya kike, na ni hatarishi kwa sababu maeneo hayo unaweza kukuta wakati mwingine mtu anajisaidia, kuna nyoka, kuna nge. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeona ni vyema tukaanza kuliweka wazi kwa jamii kwamba ni muhimu sasa hivi tukashirikiana, kwanza kushirikiana na halmashauri husika kwenye maeneo ambapo barabara kubwa zinapita kuhakikisha kwamba vyoo vinajengwa kila baada ya maeneo kadhaa. Lakini vile vile sasa hivi naomba niwapongeze baadhi ya wajasiriamali ambao ni wamiliki wa mabasi, wamekwisha anza kutengeneza mabasi ambayo yana vyoo ndani. Nafikiri huo ndio mwelekeo ambapo tunapaswa sasa hivi kuendelea kuwa na maendeleo au ustaarabu ambao sasa yale mabasi ambayo yanakwenda safari za mbali yaweze kuwa na vyoo mle ndani kuweza kusitiri abiria wao. Lakini sambamba na hilo hilo, kumekuwa na tabia vile vile kwenye mabasi abiria hawaelimishwi. Mtu alikuwa na ndizi yake anakula, anatupa. Sasa ukitupa nje ni nani atakayeokota? Au wakati mwingine alikuwa anakula ice cream au anakula chochote chenye karatasi la plastiki, anatupa nje ya basi, ni nani akaokote? Sasa ukienda sasa hivi barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, enda kwenye ule msitu kuanzia maeneo yale ambapo unakuta kuna msitu mrefu kuanzia Chalinze na kuelekea mpaka Morogoro. Ukiangalia pembeni unashangaa takataka ni nyingi sana, plastiki ni nyingi sana. Lakini yale ni maeneo ambayo ni hifadhi ya TANROADS. Kwa hiyo ni vyema sasa hivi watu tukajizuia kutupa takataka kwenye maeneo ya barabara kwa sababu tunachafua mazingira. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 au tuseme Jumatatu ijayo, baraza kwa kushirikiana na wenzetu tutawashirikisha LATRA, TABOA pamoja na halmashauri husika maeneo mbalimbali kuanza kuelimisha kupitia maeneo kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, televisheni, lakini vile vile kwenda hata kwenye maeneo ya stendi kuhakikisha kwamba wenye mabasi wanachukua wajibu wa kuelimisha abiria wao kabla hawajaondoka. Lakini tumeona vile vile na tunaonya baadhi ya wenye mabasi wamekuwa na tabia, wakifika maeneo ya misitu zile taka wanachukua wanakwenda wanatupa kwenye mazingira. Sasa ukikutwa, maana yake umetenda kosa, na kwa mujibu wa sheria unaweza ukachukuliwa hatua kali, ikiwa ni pamoja na kupigwa faini, ikiwa ni pamoja na vile vile kunyimwa leseni ya kuendelea kuendesha biashara ya mabasi. Kwa hiyo niwatake na kuwaomba wote ambao ni wajasiriamali kwenye mabasi, hebu tuanze kujikita katika kwenda katika ustaarabu sasa wa kutengeneza mabasi yetu ya kisasa yawe na vyoo. Kwa hiyo tutafanya hii elimu kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya mwezi mmoja maana yake tutaanza kuchukua hatua. Okay, tutakapokuta kwamba kuna basi lipo porini watu wanachimba dawa, tutatoa motisha kwa ambaye atakuwa anatutumia zile picha. We piga picha namba za hilo basi, okay, piga angalau na ushahidi wa watu ambao wanachimba dawa, alafu tuletee sisi kama baraza. Sisi huyo mwenye basi tutashughulika naye. Okay, kwanza kwa kumpiga faini isiyopungua milioni 5. Okay, lakini vile vile Inaweza ikahusisha kumnyang'anya leseni ya kuendesha mabasi ikiwa ni pamoja na hilo basi, lakini vile vile zinaweza hizo adhabu zikaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ndio tutakalolifanya. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mwezi wa 10 hatutegemei kuona basi lolote linachimba dawa.